Tuko kwenye mwendelezo wa kuhamasisha nishati mbadala, kwa maana mkaa mbadala kama huu unavyoonekana, lakini na matumizi ya gesi. Sasa huyu mheshimiwa diwani wa kata ya Kiburugwa, yeye ana mashindano, anashindanisha wakina mama wapika vitafunwa. Kwa hiyo yuko ana ligi ya upishi. Kwa hiyo sasa mimi nimemuunga mkono kwa kumpa mitungi 5 aende akawasaidia wale wakina mama ambao wanahangaika na kupika kwa kutumia kuni na mkaa.
Kwa jina naitwa Fatuma Shija, diwani wa kata ya Kiburugwa, jimbo la Mbagala, manispaa ya Temeke. Namshukuru sana Mheshimiwa Masaburi kwa kusapoti ligi yangu ya kina mama wapika vitafunwa. Nimeanzisha ligi ya wajasiriamali wapika vitafunwa, wale wajasiriamali wadogo kabisa wenye mitaji ya shilingi 20,000 na haizidi hapo. Nimekusanya kina mama 200 ambao wameingia kwenye shindano, na shindano hili lilianza tarehe 11 mwezi wa 10, tunaendelea. Kesho tarehe 8 tunaingia nusu fainali, ambayo nusu fainali wameingia kina mama 100. Kwa hiyo tumechuja, ilikuwa ni ligi mpaka tumefikia sasa kwenye nusu fainali. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa mbunge, kaliona hili na yuko kwenye kampeni ya kutokomeza mazingira ya kukatakata miti na mkaa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge, hongera sana kwa jambo hili, na umeweka sehemu salama inafika kwa kina mama, sababu niliwaahidi kila mshindi tunakwenda kuwapa gesi. Kwa hiyo hapa uliponibeba umenibeba pa kutosha.
Safi kabisa.
Asante sana, Mungu akubariki.
Na kwa namna wengi najua mtakuwa mjui. Mimi niliasisi haswa watu waliokuja kufanya biashara hapa batiki mwanzoni huko miaka ya nyuma. Niliwafundisha watu karibuni 8,000 wa mkoa mzima kutengeneza batiki, wanafunzi wangu wengine wakiwepo hao. Kweli eh? Kwa hiyo huwa naona fahari nikiona mtu wa batiki. Kwa hiyo nikasema je, kwa kuwa nilifanya ziara mkoa mzima kupitia hapa Mchikichini, nikasema ningependa kukutana na wafanyabiashara wa batiki, nisikilize wanaendeleaje, wana changamoto gani, nini kifanyike, maana yenyewe mnafanya hapo mnaona mengi. Kwa hiyo ndio nimekuja kwa ajili hiyo. Lakini wakati huo huo nahamasisha matumizi ya gesi na mkaa mbadala. Umeona eh? Gesi umeiona ya mkaa, tuache kupikia kuni na mkaa kwa sababu yanaathiri mazingira. Sasa na nyie kina baba hapo naye mkiona hivi naye mnasaidia kusema huko nyumbani. Tunaenda kubadilisha angalau tutunze mazingira na misitu yetu. Lakini kikubwa kwenu kwenye eneo lenu niko tayari kuwasikiliza.
UWT. Kwanza tunashukuru kwa ziara yako ya kuja kututembelea sisi wadau wa batiki, wafanyabiashara wa batiki. Kiufupi Mheshimiwa, changamoto zipo nyingi na mafanikio yapo kidogo. Tukianza katika swala la mafanikio ni kwamba sisi KAVIMCO au chama cha wauza batiki, chama hiki kilianzishwa mwaka 2005 mpaka sasa hivi ukiona kwamba kina muda mrefu, na makusudio makubwa kabisa ilikuwa ni kutengeneza umoja wa kuweza kuzungumzia kero zetu, kutafuta masoko, kutafuta mitaji kwa ajili ya kuendeleza au akina mama ambao wanafanya shughuli hizi za batiki pamoja na kina baba. Kwa wakati ule ilikuwa ni jambo gumu sana kuaminika, kukopeshwa na mabenki Kutokana na mazingira yalikuwa yakionekana kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo hawawezi kukopesheka, ni watu ambao hawaaminiki. Lakini tulifanya jitihada kukutana na mabenki mbalimbali hususan kama NMB na Akiba na mabenki mengine, tukazungumza nao wakawa tayari kuanza kutoa mikopo kwa hawa wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hivyo katika swala la utatuzi wa mitaji kidogo tukawa tumepata njia ya kuanzia, japokuwa changamoto ambayo ilikuwepo katika hiyo mitaji, mikopo ambayo tulikuwa tunapatiwa ni mikopo ambayo riba yake bado ni kubwa na muda ule wa urejeshaji pia umekuwa ni mdogo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunakumbana nayo ni material za kutengenezea hizi batiki ambazo tunatengeneza. Kumekuwa na changamoto mara kwa mara, material ambazo zimekuwa tunatengenezea zinapanda bei, lakini vile vile na wakati mwingine hata na viwango kidogo vinakuwa vinashuka. Lakini changamoto nyingine ni soko. Soko la batiki kwa ndani ya nchi, mheshimiwa, bado halijafikiwa hata kwa kiwango cha 10%. Ni kwamba at least tunaona nje wanachangamkia batiki zaidi na zaidi kuliko soko la ndani. Tumekuwa na wateja sisi wa batiki, tunauza batiki zetu
Halijafika asilimia ngapi?
hata 10% halijafika. Kwa sababu leo hii mheshimiwa, kama utatembea barabarani ni agharabu sana, ni mara chache kumkuta mama akiwa amevaa batiki. Na hii imeathiriwa na biashara za viwandani, hususan sasa hivi tunaona kuna mfumuko mkubwa wa biashara kama vile madila na vitu vingine. Kwa hiyo limefanya kama kuidumaza biashara yetu hii ya batiki na imekuwa haipewi kipaumbele. Kwa hivyo mheshimiwa, katika hili sisi wenyewe kama wajasiriamali tumefanya jitihada kutafuta masoko ya ndani na ya nje. Tumekuwa tukishiriki maonyesho ya kibiashara, maonyesho sehemu mbalimbali makubwa na madogo yanayofanyika hapa hapa katika nchi yetu, lakini tumekuwa tunashiriki kila mwaka maonyesho yanayoshirikisha nchi takribani 6, sasa hivi zinakwenda kuwa kama 7, ya jua kali ambayo yanafanyika kila mwaka kwa kuhamahama. Sisi tumekuwa ni washiriki wakubwa sana, tunashiriki kila mwaka, na mpaka tunavyozungumza sasa hivi kuna washiriki wetu tena wameshasafiri, wameondoka juzi, wameelekea Burundi. Mwaka jana tulishiriki, mwisho mwaka juzi katika maonyesho ambayo yalifanyika hapa nyumbani Tanzania, ilikuwa zamu ya hapa Tanzania, ilifanyika Mwanza. Sisi chama hiki cha watengeneza batiki na vitenge hapa Mchikichini tulikuwa washindi, tulishika nafasi ya kwanza katika maonyesho yale kwa nchi nzima, kwa maana maonyesho.